Bana, moja kati ya kitu ambacho kinazidi kumake headline kinoma noma na kinazidi kutengeneza maswali tofauti tofauti this time around ni ile issue ambayo inahusiana na mtu mzima HARMONIZE Monenga Jeshi Tembo, anamzungumzia CEO wa lebo ile ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, kuweza kutofautiana na yule mtu ambaye ni chawa wake. Tunafahamu the way ambapo alikuwa na ukaribu mwingi pamoja na MWIJAKU, wengi tukimfahamu kama Mwambe Burton, moja kati ya machawa au tunaweza tukasema watu ambao ni wasemaji wa mtu mzima HARMONIZE. Sasa nadhani kusogeza na kila kitu ambapo kimezidi kuhappen, lakini mwishoni mwa video inategemea utakuwa na maoni yako na maoni yako utayafanyeje. Utaweza kunidropshia maoni yako ya comment section, lakini kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi ya video hii as I told you before yatabadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa colorless, na yote kumbuka kama tulishajiunga na sisi na yale mainfotainment yote makali ambayo una deserve kuyapata kutoka hapa Elly Media, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuya access. Moja kati ya kitu ambacho inabidi nikusane nacho, inabidi nikuambie kabisa ambacho kinahusiana na mtu mzima Jeshi Tembo, CEO wa lebo ya KMW, ni kwamba ameweza kutofautiana na mtu mzima MWIJAKU aka Mwambe Burton. Wametofautiana kivipi? Kupitia katika zile jumbe tofauti tofauti ambazo wameweza kuzipost kupitia katika kurasa zao za Instagram, zimeweza kudhihirisha wazi kwamba HARMONIZE pamoja na mtu mzima Mwambe Burton aka MWIJAKU wana utofauti mkubwa. Ni baada ya HARMONIZE kuwa ameweza kuweka wazi kwamba akinipenda Mungu inatosha, na kupitia katika ukurasa wake wa Instagram mtu mzima MWIJAKU ameweza kuandika ujumbe ambao pia watu wengi wameweza kuchukulia kwamba ameweza kumjibu mtu mzima HARMONIZE Monenga Jeshi Tembo, CEO wa lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, wengi wakipenda kumuita Rajabu Abdul Kaal kwa majina ambayo alipewa na wazazi wake toka alivyozaliwa siku ya tarehe 15 ya Machi ya mwaka 1994. Sasa ni kitu gani ambacho ameweza kukiandika MWIJAKU na kusogeza nacho, na HARMONIZE pia ameweza kumjibu tena mapema leo baada ya kuwa amerejea ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania. Hii ni entertainment kutoka hapa Elly Media. Endelea kwa karibu na mimi mpaka mwishoni, lakini kabla sijaweza kwenda mbali, nipende kutoa shout out kwa net kutoka ndani ya mipaka ya 244 Bongo Tanzania. Ni wana ambao mmekuwa mna show love sana kwa comment section na watu pia nipende kutoa shout out kwa net kutoka ndani ya mipaka ya 254 Kenya, wanetu pia mmekuwa mna show love kutoka pande za Naivasha, Nairobi, Kisumu mpaka Mombasa. Pia tumekuwa tuna appreciate ule upendo ambao mmekuwa mnauonesha. Wanetu kutoka pande tofauti tofauti, we do appreciate your love. Love lenu linatufanya sisi kwenda kufeel more energetic and motivated to our job na kuletea kile kitu ambacho umekuwa una deserve kukipata kutokea kwetu. Nazungumzia Tinga namba 1 Elly Media, moja kati ya media ambayo imekuwa na kuletea yale mastofonga yote makali ambayo tunaamini kwamba haya mastofonga na ni muhimu sana kwako. Sasa mtu mzima Mwambe Burton aka DC wa Insta au wengi tukimfahamu kama MWIJAKU, pia ni mwakati wetu ambao ameamua na yeye mwenyewe pia kuweza kupita katika ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuandika ujumbe ambao watu wengi wameweza kuchukulia kama ujumbe tata au wameweza kuchukulia kama ujumbe wa kuweza kumjibu mtu mzima HARMONIZE Monenga Jeshi Tembo kupitia katika ukurasa wake wa Twitter, lakini ame screenshot na kuhamishia Insta pia ameandika hivi: eti akinipenda Mungu inatosha. Mungu akupende kwa kipi? Au kwa ubora wa dash dash unazofanya na mama na mtoto wake? Hebu futa jina la Mungu, futa jina la Mungu mdomoni mwako. Mkubwa wewe. Ndio kitu ambacho ameweza kukisema mtu mzima MWIJAKU. Watu wengi wameweza kuhusishanisha hii dialect kwamba ni majibu kwenda kwa HARMONIZE, kutokana na HARMONIZE ndiye mtu ambaye alikuwa amesema kwamba akinipenda Mungu inatosha. Kwa hiyo hatujaweza kujua kwamba hii ni stunt ambayo imeweza kuandaliwa maybe kwa ajili ya kuweza kupromote ngoma ya mtu mzima HARMONIZE ambayo inatoka siku ya kesho. Lakini pia wengi wanahisi kwamba ni stunt au ni kick au ni attention ambayo imeweza kutengenezwa na lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide kwa ajili ya kuweza kuandaa mazingira mazuri ya ngoma ambazo HARMONIZE ataiachia siku ya kesho, kwamba pengine ziweze kupenya vizuri kutokana kwamba upepo mwingi ulikuwa umechukuliwa na mwanadada Sarah Michellot, raia wa Italia ambaye amewahi kuwa mke wa Rajabu Abdul Kaal, CEO wa lebo ile ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Sasa hatujaweza kujua ni kitu gani ambacho kina happen, uendelee kwa karibu na mimi. Mwishoni mwa video hii nategemea maoni yako yatakuwa ni muhimu sana kwa comment section, lakini pia kumbuka kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa mmoja kati ya ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi ya video bado ni mekundu, na ukisha yabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakumbuka kwamba tutashajiunga na sisi na yale maendeleo yote makali ambayo na deserve kuyapata utakuwa ukiyapata hapa Elly Media, kutoka kwamba sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kukuletea maendeleo yote makali from January to December, Monday to Sunday morning till next morning. In case you don't know, Harmonize tayari ameshatangaza kuachia double release, na hiyo itakuwa ni siku ya Ijumaa ya Septemba ya tarehe 30, na pengine huu ni mwendelezo wa Jeshi kuweza kuachia ngoma kali from January to December, Monday to Sunday morning till next morning. Ikiwa ngoma ambazo aliziachia kwa mara ya mwisho mtu mzima Harmonize bado zinazidi kufanya vyema. Ngoma ya Nitaubeba bado imekaa namba 1 on trending kwa trending tabu ya ngoma hapa nchini Tanzania, lakini ina viewers zaidi ya milioni 3,500,000 huku likes zaidi ya 82,000 zikiwa zimeidondokea ngoma hii, na ilipanda kwenye YouTube channel mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 3,500,000 huku comment zaidi ya 7,800 pia zikiwa zimehusika kwenye ngoma hii ya mtu mzima Harmonize. Lakini bila kusahau ngoma ya Melo ya mtu mzima Jeshi Tembo imekaa namba 2 on trending kwenye trending tab ya ngoma hapa nchini Tanzania, lakini viewers zaidi ya milioni 2,200,000 pia zimeweza kuhusika kuidondokea ngoma hii, huku ikiwa imepata likes zaidi ya 37,000 na imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo zaidi ya subscribers milioni 3,500,000 huku comments zaidi ya 2,800 pia zikiwa zimehusika na zimeidondokea ngoma hii katika mtandao wa YouTube. Kwa unaweza kuona vile ambavyo ni mwaka tatu ambao wanazidi ku take over. Why you got to know, I got no more to say, but what I can say, I do say thank you for each and everything, and if you got a comment, utandropishia comment yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni, utaona maandishi na video bado ni mekundu, utabonyeza, kisha bonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa hayana rangi, na hiyo itakwamba kama tutashajiunga na sisi na utakuwa ukiyapata yale maentertainment yote makali ya za before na wanetu kutoka pande tofauti tofauti. Na washukuru sana kwa vile vitu ambavyo mlikuwa mnavifanya, vimekuwa vinatupa nguvu ya kuweza kuhakikisha tunakuletea ule unyama wote mkali ambao umekuwa una deserve kupata kutokea kwetu. Na nipende kutoa shout nyingi kwa Angelina Kasembe, Naima na Joe, Bia Mungu Nene, Kafas Nkolongo, Mr. Sinia, Drama TZ, Chapo TV, lakini Bongo True, kuna Mkubwa Media. Ni watu ambao tumekuwa tukiwaona sana kwa comment section yetu, wamekuwa wakidondosha comment zao kwa comment section. Well, got to know, got no more to say, but what I can say, I do say thank you for each and everything, and if you got a comment, as I told you before, ukidropisha kwa comment section yetu tutakuwa umetisha kinoma noma bwana, na sign out. Boom shakalaka.